Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisubiriwa sana na media wa Tanzania, Afrika na duniani kote kutokana na ile kauli yake ambayo yeye angeweza kuisema kutokana na nani ambaye ni baba yake. Sasa kwa sababu ni kama vile sasa pande zote mbili, kwa upande wa mama ameongea yoyote yale ambayo ameweza kuongea, lakini pia kwa upande wa baba ameweza kuongea kila kitu ambacho ameweza kuongea. So kitu ambacho kimebaki sasa hivi ni kwa upande wa Diamond Platnumz mwenyewe ili aweze kuja kusema kila kitu ambacho kingeweza kuleta mantiki na kingeweza kuleta maana kwake, kwa sababu ni kama vile kila mmoja amekuwa akisikilizia kwa sasa hivi kwamba Diamond Platnumz angekuja kuongea kitu gani ama Diamond Platnumz angekuja kufunguka kitu gani, kwa sababu kila mmoja tumeona kabisa kwa sasa hivi ni kama vile amecool kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz hajaweza kuongea bado, lakini siku ambayo ataweza kuongea basi mashabiki na fans wa Diamond Platnumz ndio watajua kabisa muite Diamond Abdul, Nasibu Abdul au wamuite Nasib Nyange. So bwana, kitu hicho hapo ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa na kinafahamika kwa sasa hivi kwamba Diamond Platnumz Nasib amebaki kuwa dilema na haeleweki abezi wapi kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa upande wake. Lakini all in all lazima tujue kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimsumbua sana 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 Diamond Platnumz basi ni pamoja na kila kitu ambacho kimekuwa kikiongelewa kutokana na upande wake yeye, lakini pia kutokana na upande wa baba yake. So bwana, kila kitu kimekuwa kikubwa sana, lakini pia kila kitu kimekuwa kikileta mambo mengi sana kutokana na situation ambazo zimekuwa zikitokea kwa upande wa Diamond Platnumz, na kila mmoja akitaka tu Diamond Platnumz aweze kuweka wazi kwa kila kitu ambacho kimekuwa kipo kwa upande wake. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakimwasi sana Diamond Platnumz kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akifanya, na watu wengi wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz kitu ambacho amekuwa akifanya si kwamba ni kibaya sana, lakini pia kingeweza kuleta athari kubwa sana kama kwenye majibu yake akiweza kuprolong na kusema vitu ambavyo sio vya kihekima, bali Diamond Platnumz anatakiwa aseme vitu vya kihekima sana na anatakiwa aseme vitu ambavyo ni vya msingi sana, kwa sababu bila kufanya hivyo basi anaweza kuleta picha mbaya sana, lakini pia anaweza akaleta vitu vikubwa sana kutokana na yeye mwenyewe ambavyo angeweza kuongea kitu fulani, kwa sababu sasa hivi ni kama vile watoto wamekuwa wakimsubiria Diamond Platnumz kwamba atakuja na kitu gani na ataweza kuongea kitu gani, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kipo na kila mmoja amekuwa akikiona kabisa kwamba Diamond Platnumz anasubiriwa yeye tu. So bwana, Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ndiyo hatuwezi sana kumlaumu kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikitokea, kutokana kwamba yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao wanawezekana akawa hawajui chochote kile ambacho kimekuwa kikihappen ama kimekuwa kikiendelea kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini kila mmoja lazima tu angeweza kuelewa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu vingi sana, lakini pia vitu vya msingi sana ambavyo kila mmoja lazima tu angeweza ku appreciate kwa chochote kile ambacho angeweza kukifanya Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wako very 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 good in anything, na kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea basi Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya poa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijulikana sana kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. Lakini pia Diamond Platnumz kitu hiki hapa ni kama vile kinamtia doa, lakini anyway at the end of the day yeye ndio mtu pekee ambaye atakuja kutuambia kitu na tukaanza kuelewa kitu fulani hivi. So bwana, watu wamekuwa wakiumiza sana kichwa kutokana na Diamond Platnumz, lakini pia kutokana na ule ubini wa baba yake. Kila kitu kimekuwa kikileta zogo sana na ni kama vile mitandaoni kote kumeweza kuchafuka kutokana na situation ambayo imekuwa ikiendelea, na lazima ufahamu tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa sana na ni vitu ambavyo kila mmoja inabidi azingatie tu ni kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao pia wamekuwa na maana kubwa sana katika industry, na ndio maana kila mmoja amekuwa akizungumza vitu tofauti tofauti kutokana na yeye hapo, na haya yote yanatokana tu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wameweza kupiga hatua kubwa sana, na kila mmoja hilo lazima alijue kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wana hatua kubwa sana na ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiangaliwa sana in one way or another. So kila mtu lazima ajue tu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wako very very strong, lakini pia wamekuwa wakijitambua sana katika kazi zake. So bwana, kila mtu alitegemea vitu fulani hivi tofauti kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni kama vile, kusema za ukweli, amekuwa akifanya vitu fulani hivi kama vile watu wamekuwa hawaelewi ni kwa nini amekuwa akifanya hivyo na ni kwa sababu gani amekuwa hamsaidii baba yake. Kumbe kuna kitu fulani ambapo kipo behind the scene, na inaelekea kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watoto ambao wameweza kulishwa sana matango poli kutokana na ile behavior ya baba yake, kwa sababu tunajua kabisa Diamond Platnumz ni mtu wa aina gani na asingeweza kukubali kabisa kiweze kumkuta ama kiweze kutokea kama kile ambacho kimekuwa kikimtokea yeye hapo Diamond Platnumz. So tunaona there are a lot of things ambazo zimekuwa zikiendelea sana kwa Diamond Platnumz all in all, lakini Diamond Platnumz anabaki kuwa mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakiwakilisha vyema sana, na ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiaminika sana kwa kila kitu na hekima nyingi sana ambazo yeye angeweza kutumia na kila kitu kikaweza kuwa sawa. So bwana, kila mmoja amekuwa pia akimsubiria Diamond Platnumz vile vile aweze kusema kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kati yake yeye na baba yake, lakini hatuwezi kujua kwamba Diamond Platnumz amekuwa na target gani za kuweza kujibu kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye, lakini pia kuhusiana na baba yake ambaye ni Mzee Abdul, lakini pia baba yake mwingine ambaye ni Mzee Nyange. So kila mmoja lazima angeweza kujiuliza a lot of things, lakini pia kila mmoja lazima angetaka kujua kitu gani ambacho kimekuwa kikihappen kwa upande wa Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa kwamba moja kati ya vitu vya msingi kabisa kwa Diamond Platnumz ni kuweza kutoa majibu ya msingi sana kutokana na situation ambayo imekuwa ikitokea kati yake yeye hapo na baba yake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho watu wengi wameanza kusubiri, lakini pia wanamuomba sana Diamond Platnumz aweze kutoa kila kitu. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na situation ambayo nimeweza kukuelezea? So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Lakini pia bwana, usisahau kumwambia mwanao kwamba hii ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata kila kitu. So WeAreLiveOnTrends.